The mere mention of this disease spreads fear accompanied by death in minds of many. Some even attempt to curse their fate. Hence, Girls on a Mission launch a walk and talk on fighting and creating awareness of the disease in Kwale County. The official launch and the walk started from Chiefs Camp Diani to Word of Life grounds, where the Kwale County First Lady, Christine Mvurya, insisted there is a need to do early screening. Thus, when cancer is detected earlier, then it is treatable.
Na cha muhimu sana ambacho tunasisitiza ni watu kujitokeza kupimwa mapema, kwa sababu saratani inapotambulika mapema inaweza kutibiwa na kupona na mtu kuweza kuendelea na maisha yake. Kwa hivyo hicho ndio kitu muhimu tunasisitiza. Kila outreach ambayo tunaenda, katika zile harakati zote ambazo tumekuwa nazo kama champion wa masuala ya hedhi salama ama menstrual hygiene, huwa tuna integrate masuala ya reproductive health ama afya ya kizazi. Hii ni kwa sababu tumeona ya kwamba mambo haya huwa yanaenda pamoja.
Due to the rising numbers of cancer, the First Lady of Makueni, Nancy Kivutha, says they have established 6 centers of cancer across the nation, and main aim is to establish more across the country.
Kaunti sita ni madhumuni yetu kuwa tunaweza kuendelea mpaka country nzima, nchi nzima iwe imepata hizi centers ili watu wetu waweze kupata matibabu. Na lishe bora. Lishe bora ni kitu cha maana sana kama First Lady wa hapa kwenu alivyogusia, na mazoezi. Hii kansa ni si ya mtoto, si ya mama, si ya baba, ni ya kila mtu. Tujue kuwa kila mtu anaweza kupata kansa ya mahali popote pale. Kwa hivyo mazoezi ni kitu cha maana, na ninafurahi kwa sababu natoka jasho lakini najisikia niko fit.
The Deputy Governor of Kwale, Fatuma Chani, says over 280 cancer patients have been reported in Kwale County in 2020, mainly common cases of cancer being prostate cancer and cervical cancer.
Kulingana na vile ambavyo saratani ni ugonjwa ambao upo, na tunahimiza wananchi kuenda kupimwa mapema katika vituo vyetu vya afya ndani ya kaunti ya Kwale vyote, wanapimwa saratani. Kwa hivyo tunawauliza wananchi waendelee kupimwa katika vituo vyetu vya afya. Ziko sasa hivi wamefika kama 280 ndani ya kaunti ya Kwale, na kuna aina tatu ambazo za saratani ambazo zimenogea sana. Kuna saratani ya matiti, kuna prostate cancer na kuna ya cervical, na zote hizi zimeathiri. Kwa hivyo hatuwezi sema nyingine ni zaidi, lakini ukweli ni kuwa saratani ipo. Tumeweka katika bajeti yetu pesa ambayo tunajenga oncology center ili kuhakikisha wale wagonjwa ambao watakuwa wamepatikana na maradhi ya saratani wanatibiwa ndani ya kaunti ya Kwale. Oncology center tumeweka milioni 40 sasa hivi na hivi karibuni tutaweka 10, tutauza tenda ile na tutapata mkandarasi ianzishwe rasmi, na pia kunao wafadhili ambao pia wamejitokeza ambao watakuja kuunga mkono ili kuhakikisha imeboreshwa.
One of the cancer survivors, Abigail Kinyo, says the treatment of cancer is quite expensive, making it hard to make two ends meet.
Kama kaunti ama viongozi wetu wa kaunti tunawaomba wasimame pamoja na sisi, maana hizo testi peke yake zile zenye nimeenda before nianze treatment hii ya juzi ilichukua more than 170,000. Nilipoanza hizo kemo nikaenda kemo mbili za 25 25, hiyo ni 50, alafu sasa daktari akabadilisha dawa ndio nikawekwa kwa hizo za kemo moja 2004. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu, tunahitaji kushikwa mkono. Matibabu yenyewe ya kansa kwa ukweli huwa yanaumiza kimwili na yanaumiza kifedha, kwa sababu mara nyingine unaenda sasa ukiambiwa kama hiyo ya 204,000 ni dawa ya siku moja, unashindwa utaanzia wapi. Hata kama unayo hiyo cover ya NHIF, lakini haiwezi kukulipia hizo 200,000 zote. NHIF inaweza kukulipia kama 100,000, 120,000, hizo zingine ni wewe utafute, na zinatakikana kila baada ya wiki 3 unaenda pale. Kwa hiyo dawa zenyewe ziko kali pia, ukitoka pale wewe hujiwezi, uko chini, unahitaji pia watu Wafamilia pia wakushike vizuri, marafiki pia wakushike vizuri. Saa zingine unashindwa na kula, saa zingine unashindwa hata kuamka pale kwa kitanda.
As the world continues to battle against cancer and many more groups continues to sensitize locals from all interior parts of the world against cancer, there is a need to take care of our health. Reporting for Al Shifaa TV, Dalila Hamza, Kwale County.